Matapeli hao walimpigia simu binti huyo na kumweleza wamekosea kutuma pesa, hivyo aende kwa mtu wa M-Pesa yeyote yule ili amrejeshee, huku wakimtaka asikate simu na wao ndio watakaokuwa wanampa maelekezo ya kumwambia mtoa huduma.
Nikaulizwa, umepokea, umeangalia message imo kwenye simu yako? Nikamwambia hapana, sijaangalia. Laisi labda ngoja niangalie. Baada ya kuangalia kweli mimi nikakuta hiyo message, hela imekosewa. Kwa hiyo nenda kwa wakala ukairudishe hiyo hela. Wewe nenda, mimi nakutajia namba. Akanitajia hizo namba. Baada ya kunitajia hizo namba akaniambia nenda pale kwa wakala, ukifika mwambie kutumia arudishe hiyo hela, ila usimwambie kama hiyo hela wewe huna, mwambie tu hela ipo kwenye simu na unatakiwa urudishwe. Nikamwambia sawa, ila akaniambia usikate simu. Nikamwambia sawa, na ndio maana nilipofika hapa nilikuwa sikati simu. Kweli kaka katuma hiyo hela. Alipotuma hiyo hela ndio akamwambia kwanza, akimaliza kutuma hiyo laki ya pili, basi usikate simu, mpe mimi niongee na huyo wakala. Ametuma hela, ninamuuliza umepata? Anasema ndio nimepata. Aliposema nimepata, basi akakata simu. Mimi sikujua, nikahisi labda anaangalia ili apige kama kweli hela imefika. Kweli hakupiga, namtumia message piga, basi hapigi. Nikamuuliza umepata hiyo hela? Hajajibu. Nampigia hapokei. Yaani ndio ikawa hivyo.
Baada ya kutekeleza maelekezo ya matapeli hao na kutumiwa pesa na mtoa huduma wa M-Pesa, binti huyo alijikuta katika kibano na kuangua kilio cha hali ya juu, huku akieleza watu hao waliompigia simu hawajui na kueleza namna alivyorubuniwa.
Aliomba awekewe shilingi 170,000. 70,000 ya kwanza alivyowekewa, tukamwomba ile noti kwa maana keshi, akasema kwamba keshi ninayo, siwezi kuja kuweka hapa hela kama sina keshi. Hela ipo humu kwenye nani, kwenye blouse yangu. Na kumhudumia 100,000 nyingine. Sasa tulipomwomba hiyo keshi shilingi 170,000, ndio anaanza kutuzungusha, mara ipo kwenye maziwa, mara sijui iko wapi, hiyo pesa hataki kutupa. Kwa hiyo ndio maana tupo naye hapa.
Mfanyabiashara huyo baada ya kugundua ametapeliwa, alianza kutafuta namna ya kulipwa pesa zake kwa kuwasiliana na ndugu wa binti huyo, ila ilishindikana, ndipo alipoamua kupelekana polisi.
Kwa kama ni ndugu yake tunachomba tupe tuma pesa yetu. Umesijui umenielewa vizuri? Sijui kama ni ndugu yako fanya hivyo, kama inashindikana basi tunapeleka kwenye vyombo vinavyohusika na masuala haya. Mimi nachomba ni pesa yangu. Hapo kuna wananchi wana hasira kali na huyu ni mwizi, wanaweza kumzuru. Sijui unanielewa vizuri.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamewataka wananchi kuwa makini na watu wa mitandaoni na kuzingatia maelekezo yanayotolewa na polisi kuhusu masuala ya kutuma pesa.
Ni matukio ambayo sio mageni, ni matukio ambayo yamezoeleka, na wanaoweza kutuingiza katika matukio kama haya ni wezi na matapeli. Wakati mwingine matukio kama haya, hasa kwa wanaofanya biashara hii ya utoaji huduma wa fedha, wawe makini tu pale ambapo mtu anakuja anahitaji kufanyiwa huduma ya urushiwaji pesa, basi waanze kwanza kumdai pesa ambayo anataka kutuma, kisha wamtumie, vinginevyo watakuwa wanakula hasara.
Yaani nawasihi jamani, hata kwenye simu huwa ina polisi kabisa, za polisi yaani wanatuambia kila siku jamani, tunawasihi wa dada, vijana, wa baba wote, yani tuwe makini ili tukio kwa kweli sisi limetusikitisha sana. Huyu binti ni mdogo sana.
Haya matukio ni ya muda mrefu, watu wawe makini. Taarifa polisi wanatoa kwenye simu, lazima wafuate sheria kwamba mtu akikutumia taarifa, nenda kwa wakala kaangalia kama salio limo. So hujahakikisha salio limo, unakuja unawatumia hela.
Kutoka Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.